As you interpret the scriptures, you have a responsibility too to interpret the scriptures for the congregation. That the Ten Commandments says one of the commandment is thou shalt not kill. Viongozi wameua vijana ya Gen Z na kila mtu anajua. So tukirudi kwa uchaguzi, kiongozi amesimama, he has broken one of the most salient of the Ten Commandments, thou shalt not kill. Na atakuja kanisani aseme apatiwe kura. Wachungaji pia wako na jukumu kueleza congregation yao ya kwamba kiongozi yote ambaye amekeuka the Ten Commandments hatakiwi kupata nafasi ya kuongoza watu, kwa sababu hiyo maneno ya uuaji itaendelea. In fact, hii maneno ya kuua Gen Z is one of the reasons ilifanya mimi nikakosana na William Ruto, kwa sababu mimi ni Mkristo na mimi ni bwana ya pasta. Alipoamua hii watoto wauawe, nikamwambia hii ni makosa. You cannot kill children. These are innocent people. They are just articulating what they believe in. Na rais akasema hiyo kazi iendelee, wakiwa na yule mtu ya Yesa, watoto wetu wakauawa, na tukakuwa na shida kubwa sana na yeye kwa sababu ni makosa kuua watoto. Na mimi nasema mimi siyo pastor, I am not a prophet, but from the little that I know, ile shida yote iko hii Kenya imepata Rais William Ruto na serikali yake kila siku ni kwa sababu ya damu ya Gen Z. The blood of those young children that were killed continue to haunt William Ruto and government. Na mpaka ile siku watatubu, waseme walifanya makosa kuua watoto, na watafute hao wazazi, waongee nao, waombe msamaha na wawapatie fidia, ndio mambo yao inaweza labda kurudi kwa laini. And I've seen him in church today akisema he has an assignment from God to transform Kenya. That is good. But the same God who has given you that assignment is the same one in the Ten Commandments who says, "Thou shalt not kill." So let us not apply double standards. Huyo Mungu ni yule, hakuna mwingine. Si Mungu ni moja tu? So we cannot say uko na assignment kwa Mungu ufanye hii, at the same time you are breaking the Ten Commandments.